Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, waheshimiwa viongozi wa serikali na wa taasisi mbalimbali, wapendwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, wapendwa wa seminari na waamini wale nyote mlioko hapa na wote wenye mapenzi mema. Kristo. Kwa namna ya pekee napenda kuwasalimu, kuwapongeza na kuwashukuru washamu Maaskofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa Bukoba, na Methodius Kilaini, askofu msaidizi na msimamizi wa kitume wa jimbo hili, ambaye masaa machache yajayo atamwachia uongozi askofu mpya anayewekwa wakfu na kusimikwa rasmi katika adhimisho hili la leo. Aidha, napenda kuwakumbuka, kuwaenzi na kuendelea kuwaombea maaskofu waliotangulia na sasa wamelala katika Kristo. Mungu awajalie pumziko jema na thawabu aliwawekea watumishi wake waaminifu. Ndugu zangu, tumekusanyika kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulijalia jimbo la Bukoba mchungaji mpya. Nitapenda tuongozwe katika tafakuri hii na maneno ya kauli mbiu ya Baba Askofu mteule ambayo nimeona yameendana vizuri kabisa na mawazo nayokuwa nayo, mawazo ya Mama Kanisa na mawazo yetu sote ambao tunaongozwa na tumekuwa tayari tukupenda. Tuwe watu wa sala, tukimwombea kwanza huyu Baba Askofu mteule, na sisi vile vile tukijiombea na kuombea utume wetu. Na yote haya tukafanya kwa unyenyekevu kama yeye anavyopenda. Unyenyekevu wa Mama Bikira Maria, Bikira Maria msimamizi wetu, Bikira Maria mama mwenye huruma. Na zaidi ya hapo, yote hayo tuyafanye tukisukumwa na upendo wa kweli, upendo wa Mungu, upendo uliotukomboa sisi sote. Tutakapoyafanya hayo hivyo, basi hatuna budi, na mimi sina budi kusema kwa wana Bukoba, mweyuka mno kandi mukama alinde. Kumpata askofu mpya ni ishara ya upendo wa Mungu kwa watu wake. Na hakika Mungu anaendelea kutimiza ahadi yake aliyoitoa kwa kinywa cha nabii Yeremia: nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Yeremia sura ya 3 aya 15. Mungu amependa kutupatia huyu ndugu yetu tuliye naye hapa mbele yetu. Tunaelekea kumwekea mikono kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili apate kuwa mchungaji wenu kwa niaba ya Kristo, kuhani mkuu na wa milele. Hivyo nawalikeni wana Bukoba kumpokea kwa furaha na shukrani. Tumheshimu na kumstahi kama wakili wa mjumbe wa Kristo miongoni mwetu, kama mhudumu wa matakatifu ya Mungu aliyeteuliwa na Bwana mwenyewe kudumisha na kuendeleza kazi yake ya kufundisha, kuwatakatifuza na kuwachunga kondoo wake. Kumbukeni daima maneno ya Yesu kwa mitume wake: awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 16. Leo Mungu anawakabidhi ninyi nyote kwa huyu mteule ili atembee nanyi na awaongoze katika safari yenu ya ufuasi wa Kristo, akiwaonesha njia iliyofunuliwa na Mungu. Na kama tulivyosikia kutoka katika somo la kwanza, daima Mungu huwa ana mipango yake isiyojulikana kwetu.
Kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia sura ya 1 aya ya 5. Hata hivyo, baada ya kuwa nimesema haya yanayohusu waamini, tuseme kidogo yanayomhusu mteule. Mteule atakumbuka na kuzingatia daima kwa kundi analokabidhiwa leo ni mali ya Kristo mchungaji mkuu.